Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Serikali inaendelea kufanya kila ambalo inaweza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa vizuri. Kwa hiyo leo hii naibu waziri wa nishati na madini Judith Kapinga amepata nafasi ya kutembelea kituo cha kuzalisha umeme kilichopo Tegeta, ambapo ameweka wazi kwamba serikali bado inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba inatatua changamoto ya mgao wa umeme nchini. Na hata hivyo hali ya upatikanaji wa gesi nchini bado ni ndogo ikilinganishwa na mahitaji, hivyo TANESCO pamoja na TPDC wanaendelea kuhakikisha kwamba wanashirikiana kutatua changamoto ya uzalishaji mkubwa wa umeme kupitia kutumia gesi. Kwa hiyo serikali ipo katika mpango huo. Unajua pale ambapo tulikuwa tunasema kwamba issue ya ukame na masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi, watu wengi walikuwa wana suggest kwa nini tusitumie gesi kuzalisha umeme ili tuondokane na hii changamoto kwamba ukitokea ukame ndio hivyo masuala mazima ya mgao yanakuwepo. Sasa inaonekana pia na upatikanaji wa gesi nao kidogo ni uzalishaji wake ni mdogo kukidhi mahitaji ya kuzalisha umeme. Kwa hiyo TPDC pamoja na TANESCO nao wapo katika harakati za kuhakikisha kwamba wanashauriana kuona namna gani ambavyo wana uwezo wa kuitumia gesi katika kuzalisha umeme, na nafikiri itakapokuwa nzuri basi ndio hivyo tutaondokana kabisa na haya matatizo. Unajua tunapokuwa na tatizo la kukosekana kwa umeme, hata wale wawekezaji wanapokuja kuwekeza ni ngumu sana kuwekeza katika nchi ambayo pia ndio hiyo kunakuwa na mgao na masuala mengine kama hayo. Sasa tunapozungumzia uwekezaji inabidi tuwavutie wawekezaji kuhakikisha kwamba nyenzo nishati zinapatikana ili waje kuwekeza. Kwa hiyo ni jambo muhimu kweli kweli, na serikali inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa.
Hata sasa hivi pia tuna changamoto kidogo ya gesi, na TANESCO kwa kushirikiana na TPDC tayari wanaweka mpango wa kufanya compression kwenye vyanzo vya gesi ili kuweza kuhakikisha tunapata gesi nyingi zaidi kule Madimba pamoja na Sungusungu. Kwa hiyo sio kwamba mitambo ya gesi pia haina changamoto. Ina changamoto kwa sababu hata gesi sasa hivi kidogo imepungua. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata pale Kinyerezi baadhi ya mitambo inakuwa nje kwa sababu ya shida kidogo ya gesi. Sasa pamoja na changamoto ya vyanzo vya uzalishaji vya maji, lakini vina faida vyake kwa sababu ndio vya bei rahisi. Na sisi ndugu zangu, watu wetu ni maskini. Kwa ni lazima tutafute njia tofauti tofauti za uzalishaji wa umeme ili kuweza kumpunguzia Mtanzania gharama. Kwa hiyo ndio maana tunashauriwa hata na mikataba ya kimataifa kwamba kama nchi ni lazima tuwe tuna vyanzo tofauti tofauti vya umeme. Kwa nini? Ili tuweze kubalance umeme uwe ambao unapatikana, lakini uwe ambao kwa bei, kwa hali yetu sisi kama Watanzania tuweze kuhimili ile bei yake. Ndio maana tuna maji, tuna gesi, tulisaini mkataba mwaka huu wa sola kule Kishapu Shinyanga, na tutaendelea na vyanzo vingine tofauti tofauti ili kuhakikisha ya kwamba chanzo kimoja kikiwa kina shida, kingine kinakuwa tegemezi na tunasonga.
BT Busy Traffic.